Wandugu zangu, nataka niwaambie kwamba maisha hayaji kwa upole, na wewe usiyachukulie kwa upole kabisa. Maisha ni lazima upambane, uwe Afrika, uwe hapa Ulaya, Umarekani wala Australia, kila mahali ulipo ni lazima upambane. Ukitaka kufanikisha, ndugu yangu, ni lazima upambane. Maisha sio mepesi na usiyachukulie kwa uwepesi hivyo hivyo. Maisha ukitaka kuyashinda ni lazima usimame na upambane. Usione watu wanachezea pesa kwenye mitandao, wewe ukafikiri kwamba labda zile pesa wameziogota, wamezifanyia kazi kweli kweli. Na wasikutishe kabisa ndugu yangu, pale mahali popote ulipo, wewe pambana na wewe ya kwako yatakuwa mazuri. Maisha ni vita na ni lazima ujiandae kupambana. Unajua kama mtu ni mtoto, pale anapopewa chakula na baba yake na mama yake, huwa anafikiri kwamba na yeye akiwa mkubwa vitakuwa vinakuja tu, lakini siku atagundua kwamba wale wazazi wanafanya kazi ngumu ili waweze kufikia kuvileta mezani, ndio hapo mtu huwa anasema kumbe kuwa mkubwa ni shida. Maisha sio mepesi wa ndugu zangu, ni lazima usimame na upambane. Ukikaa ukifikiri kwamba vitakuja tu kila siku na kila wiki na kila mwezi mpaka kila mwaka, utakuwa unaona maisha yako ni magumu tu. Lakini pale ukiamua kwamba kupambana nayo utayashinda. Maana wale walioshinda sio waajabu sana kukushinda wewe. Ni maamuzi tu. Ukiamua leo na kesho utaona maisha yako yatakuwa mazuri. Na kuomba ndugu yangu ni kwamba usikae chini, simama na upambane. Maisha yanapatikana kwa wale watu wanaotafuta. Na wewe ukiamua kutafuta leo ndugu yangu, na matumaini kwamba kesho utaona jinsi atakuwa mepesi kwako. Mtu asikudanganye, hauwezi kuishi na vitu vya kupewa. Ndiyo, mtu anaweza akakupea, lakini vile unavyotafuta wewe peke yako vina thamani zaidi. Kama unaamini hayo ndugu yangu, weka maoni yako hapo na tuweze kusikia. Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.